Qubhan liman nabadha alqurana waraahu, basi si ubaya ulioje yule. Qubhan liman, si ubaya ulioje kwa yule ambaye nabadha alqurana waraahu, ameitupilia mbali, ameitupa Qur'ani nyuma yake, kaiacha Qur'an. Anapotoa ushahidi juu ya sifa za Allah au majina yake hatumii Qur'an. Wa idha istadalla, na anapotaka kutoa dalili, yaqulu, anasema qala al-Akhtal, amesema al-Akhtal. Badala ya kusema qala Allah, atakutajia mafalsafa, wajua watu wa falsafa, wajua hivi hivi, atakutajia mabingwa fulani huko, mabwana fulani walioko Europa au Amerika wapi. Ndio maneno yake mengi atanuku. Kuna mtaalamu mmoja, ukisikia mtaalamu mmoja ujue Yahudi fulani hivi limetafiti mambo likaleta uongo wake, au Giriki moja hivi, aacha kusema nani qala Allah, au mnasara mmoja. Sasa idha istadalla, na anapotoa dalili, yaqulu qala al-Akhtal, anasema amesema al-Akhtal. Huyu al-Akhtal wanawazuoni wa Kiislamu wanamuelezea kwamba huyu ni al-Akhtal an-Nasrani, Ghiyath bin Ghawth bin Salt an-Nasrani, Abu Malik, amefariki mwaka 90 Hijiria, ni mshairi wa Kikristo. Sawa. Sasa unapomwambia mfano Allah anasema Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa thumma istawa 'ala al-'arsh, aya zimekuja hivyo tofauti tofauti. Sawa. Allah mwingi wa rehma yuko juu ya arsh. Sawa. Kisha Allah akawa juu ya arsh. Ukasema lakini sasa hapo istawa sio kwa maana ya ala wartafa, kwamba amekuwa juu, hapo ya maana ametawala. Kuna ushahidi? Anasema al-Akhtal amesema istawa Bishrun ala al-Iraqi. Anasema nani? Akhtal. Akhtal nani? Ghiyath bin Ghawth an-Nasrani, Mkristo. Sasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema hawa jamaa hawa badala ya kutoa hoja zinazokubalika, qala Allah wa qala ar-rasul wa qala as-salaf, wao wanapotoa hoja wanasema amesema Mkristo fulani aitwa Akhtal. Alafu wao ndio wepesi kusema unajua hizi itikadi za Kiyahudi, hawa mawahabi wana itikadi za Kiyahudi hawa. Sasa sisi na nyinyi, nani Myahudi, nani Mnasara? Ni yule anayesema qala al-Akhtal au ni yule anayesema qala as-salaf? Na waulizeni nyinyi, mna majibu? Nani anayefuata itikadi za Kiyahudi au za Kinasara kama sio wao? Wanawazuoni wamemueleza huyu na kwamba huyu si hujja katika Uislamu, na maneno yake haya si hujja chochote, hayana nafasi. Sawa. Maelezo kuhusu bwana huyu ni marefu, lakini sisi tutosheke na haya ambayo nimeyasema hapa. Mtu Nasrani kafir muthallith ismuhu al-Akhtal, Mkristo mwenye kuamini utatu, jina lake anaitwa al-Akhtal. Leo wewe uyarudishe mambo ya sawasawa yaliyotajwa na Qur'ani kwa sababu amesema bwana huyo Mkristo. Baki na Mkristo wako, sisi tutabaki na salafu wetu. Qala Allah qala ar-rasul ala fahmi man salafi hadhihi al-umma. Wewe baki na Mkristo wako. Ayu al-fariqaini ahaqqu bil amn in kuntum ta'lamun. Kundi lipi litakuwa lina haki zaidi kuwa katika amani na salama ikiwa nyinyi mnajua? Lakini shida pia wao hawajui madhehebu zao zimejengwa katika msingi upi.